Welcome to season 2. We are on air, Mr. Mike. Tuko on air, bra. Tuendelee kuhunt ama tuhuntiwe?
Vipi vipi?
Chonjo. Tuhunt ama tuhuntiwe kama kawaida. Hey. Kwanza tunafaa tu zoom kwanza kutoka tu zoom out kwanza ndio tu understand hii game yao bana. We need to zoom out so that we can understand this.
Hiyo wanafanya nini by the way?
Okay, let's see what's up. 1 hour. 1 hour tunakaa tunaweza rudi up to this area 4554. 4554 inakaa area tunaweza chukua something hapo. Block.
5.
Actually acha nivute vitu zote ndio tuangalie kitu fresh. So this was the candle yenye nilikuwa naangalia from jana. They came to it and violated it slightly, but the way I respect the upper part of that candle, it shows us that the algo is in control. Like, how accurate were they? Like, this high candle needs to be swept. Na venye the bodies respect this candle, the 2 a.m. candle that we highlighted on Thursday, the 3 a.m. actually. It's a 3 a.m. candle that it happened on Tuesday. Price just came there, closed below it again, reacted around that 4720 range again, then bang, took a fall.
Mhm.
45.8. TP was around 45.80, and I guess we just got it right now, 45.80. So I think as a scalper, I think the best thing msee anaweza fanya ni, let's say
Mhm.
ku scalp with higher time frame in mind, as in unaangalia hizi places, hizi stuff zina react, then una at least una target something of this zone.
Aha.
That's the best way naona as a scalper we can make something of this thing. And it's 10 points as usual. It's 10 points. It's nothing more. It's 10 points and we are out. So the 5 minutes ime present fiti, like we got this order flow bearish kabisa, like it showed the bearishness kiasi hapa. I think sitakuwa natoa macho yangu kwa 5 minutes because most of these setup zangu zinakuja kwa 5 minutes. You can see this setup here, like it's so clean. We raided the liquidity around this area here. In the 1 minute inaonekana so clear. Let's see it in the 1 minute. We raided this liquidity, then we had a fall. Okay, so what else can we expect for the next like 1 hour? What else can we expect? So tumekuwa go down for a minute. I think we can watch this candle.
Mhm.
I think they might try to come for this high. If they come for this high around here, that's probably a swing high in the 1 minute.
What?
Yeah, I think they might come to this high here.
TV experience you've always wanted? Over 4 plus
So this is my point of attack. This is where I want to see the market come. Let me put an eye there. This is where I want to see the market come actually. I want for it to come here. Then we can see some tanking. Okay. Let's highlight some sort of something like this. This is something I'd love to see. Yeah, so how many points for this entry? Probably around 5 points. Yeah, so this way hapa ndo naweza short hapa. If the market inaweza nipatia opportunity ingine, this way I'd short. Of which inakaa tricky kurudiwa.
Mm.
Inakaa tricky sana kurudiwa hii. Because it's just melting.
Hapa hivi 4584. Msee pata opportunity hapo.
45 4584. Una look for sales around there ama?
Hiyo pia sharp. Mm.
So unaweza present what's your nini behind that? Like you can present. Just present, I'll present that.
No, nasemaje?
Uh-huh.
Hapa hivi 4580, 4584.
Uh-huh.
Natumia niko kwa tablet.
Okay. Nilikuwa dhani unaweza present, hata nilikuwa nimepresent hiyo ni Oh, nilikuwa nimepresentia chart.
But I think hiyo nini ishapita.
Acha nizi highlight actually. Hebu niambie nizi highlight mwenyewe hapa hii side. Aha, kwa five, which time frame? Tuanze na which time frame?
Ingia 5 minutes.
Okay, niko 5.
5 minutes. 3:40 a.m.
Okay, 340. Yeah, we have that up close candle. Oh, yeah, in terms of that. Yeah.
Hapo hivyo ukienda kwa
That candle. Yeah, that candle.
target.
Afu unaweza target wapi? But uh-huh. Yeah. But unaona vile wamefanya kwa wanawa, wamekujia wa point of interest na wakai take out because of a fair value gap yenye ilikuwa hapo. I guess hapo kwa 5 minutes they can try to do something like that. Wakuje wapite like this entry zone around from this low 4884, wa digest the whole of that candle, then wakam to this 4587, waweze kudigest hii yote maybe, then wa take out hii high candle. High candle hii week yake isipofanya, nimekuja kurealize hii week isipofanya, one of the thing that happens ni it's hii high yake hukuwa taken out. When the high gets taken out, kuna kuwaga na lots of liquidity, volatility I mean. Unaona? So coupling that na the fact that we have this candle above here, that's what inafanya ni like nikuwe like if I can wait for this setup, I can wait for this setup. I never thought like scalping ina mtu anafaa kungoja sana. Sikuwahi dhani like scalping mtu anafaa kungoja actually. Like I thought scalping, yeah.
Mm.
I guess wase wengi wanakuwaga na some different views ya scalping. I guess something like that. When scalping is mentioned, I guess our mind and our human nature ina get to us like scalping, yeah. Let's go in and attack. 'Cause taking this buy yenye tuna anticipate hapa iende hapa juu, that's scalping too. Na si ati there is something wrong with doing that.
Mm.
That's scalping. But I guess inside scalping lazima bado work with a model. That's one of the things I've come to realize.
Yeah, yeah.
Kama tukianza, unakumbuka tukianza how we were scalping? We were scalping kabisa, unaona like you want to be in the market like every minute.
But
Si kaa saizi like how we can stay kwa market bila kuingia sana.
Kitambo ilikuwa genje bana. Hii. I guess hiyo ndio most newbies hawaja realize, like hata ukiscalp si lazima ukuwe kwa market every nini.
Mm.
Because this is an entry, I guess, too, but for a buy, this is for a buy scalp. Msi anaweza kuwa na buy scalp hapa. Hapa anaweza pata some buys if I was buying, but no, this is how I'd look. And ninge anticipate hii candle I hold price, then tupande up to this area to ready liquidity. If I was scalping, if this was my trade, even though ninge anticipate, unaona. But since it's not my trade, I'll wait for price to like react around this area, then come for me and give me my trade, unaona. Because this is a scalp trade, because we can consider this as a breaker if kama tume raid some form of liquidity around this other area, unaona. That's a fair value gap. It's a low probability. It's a low probability though. But not hapa tuko na these three candles on the lower side tume engulf. This is a scenario wapi place naona tunaweza pata some like small buys to come to this area and activate for my entry here, because my entry iko around then to point out entry yangu iko around 45.93. That's when naona sales zangu zinaweza ingilia. Then my stop loss around 45.99. That's around 60 pips to target around 100 pips. Yeah, around somewhere here. So I don't want for price to keep going now. I want for it to start buying bana. Amzee, unaonaje hapo?
Hapo anaweza kupatia short buy.
Kwanza kwa this aka kanini, there's a scenario fulani hapo nimeona day fulani hapo. Nimetumia ka small kako wapi aka ka order block. Actually wameshaka raid. Kuna day fulani nimechukua this type of a buy. I was anticipating for a buy like this. Then I used this order flow change hapa.
Mhm.
Yo trade iliendaga clean. That trade was so clean. That trade was so clean. But sasa the problem with this ni ati once you try doing the same thing yenye uliona ukifanya siku ingine, ukijaribu kuireplicate, yo, 9 times out of 10 mostly mi una you ni ramba.
Shit.
9 times out of 10 you ni ramba mbaya sana.
Yeah, hiyo ni very
Alafu sasa unaona kama sasa what the fuck, ka sasa hizi naweza kuwa nimesema hivyo, alafu sasa hii ukute hii candle imework na imekuwa imetupatia very clean buy.
ni very likely scenario.
Damn. Damn man, nasikia ni kama nataka kuwork. Ah, ila no, ila no. That's not our trade. So we'll just anticipate and wait for our trade. 1 minute. The reason yenye nafanyaga mostly sometimes ni hepe higher time frame.
One dakika.
It's because when you're in the higher time frame, like the candles tend to be so slow. Like before that 1 hour candle closes, yeah, it takes forever. It takes forever. Ukicompare na 1 minute, how the candles are faster. The candles are so fast in the 1 minute time frame. You get to learn faster, you get the profit faster, the losses faster. Una close that page faster, faster.
Mhm.
So wakifika hapa I'm activating a trade. I hope leo I get a trade for my account, man. Sija press the button sana this week. But it's a good thing 'cause vile nimeona hii wiki ikibehave, most probably wangenipea chai bana. Yo, give us those buys. We are waiting here around 45.93 with mad sales. With mad sales, man. Sasa kijana man, nilikuwa nimeenda studio.
Nikiwa stu nimechill hapo, jamaa fulani hapo akakuja akaniambia, "Ni aje hapa kuna verse fulani nataka uweke."
Mhm.
Sasa hizo hata sijakanyaga stu miaka kaa ngapi? Sijakanyaga stu miaka kaa kiti.
Ah,
So niko hapo tu like sijui, lakini nikasema nitadedi tu nayo kwani.
ulimpatia?
Nilipewa 24 hours manze niandike mirista uski. Nafaa niandike ngoma yangu in less than, size ni less than 15 hours na niende studio. Na tulipatana na yeye jana. Wanafunza mtu skills zake za booth bana. Na ndivyo times zimechange hapo, vijana ni wanoma aje.
Mm.
Hebu niambie sasa tungekuwa tumepaje.
Sasa angekuwa anaelekea nje,
Ungekuwa saizi unapiga nduru ni aje ipandi bana, hii OB itai kufanya kazi.
but ingesumbua,
He. Mi natakaga hizi trades zina go to TP so fast.
ingesumbua vibaya sana.
Si ati nini. But the fact that wame close above hii candle na anticipate at least watupatie some buys manze. Nataka hii trade ivane sana.
Cheki text
Okay, sawa. Alright.
hiyo kando ya nini ya 4 am.
Unaona hapa kunaweza kuwa na some buys.
Naona kama inaweza tupatia buys hadi 45.93 at least.
45 45 93. Acha tuwa scalp hiyo tukingoja main trade, kwani ni nini? Si ndio?
Ah,
Oh, sema kichele haitoshi.
ah?
Anasema kichele yetu haitoshi ile pande bana, lakini na acha tuongoje hapo.
Oh, you check nini?
Oh, okay. Ah, got you. Nimecheki Mpepe. Very nicely done. Acha tuanguke nao tena. Again, again. Na tunafaa siku moja comrades pia tuwapigishe ka flip huku manze. Hatuwezi shindwa kuwapea ka NFP moja tuwakuje hapa NFP tuwafinyishie. Actually NFP tunafaa tuwapatie signal ya kukafunga. Hatuwezi flip kitu like $50 hadi kitu 500 hadi 1000. Tesh motesh majamaa ni aje?
Hiyo si ngumu hata.
Tunafaa tunaingia ka NFP moja hapa live tunawafinyia moja deadly.
Hii market nakwambia,
God damn, cheki wewe kanateremsha hizi manini hapa bana.
but wacha tucheki, hata tucheki.
God damn. Sasa nataka kando kaa hizi time yenye umekaribia nini?
Hii market usikii haijachoka kushuka.
Eh? Na tupige hizi ma deposit kwanza. Yes.
But cheki hapo hivi 45 60. Sasa tuone utafanya nini hapo hivyo.
Very nice.
Ina leo mitego tunaziweka kona zote. Lazima tuwafinyie. Hapa sasa acha tuinjagi. Again again. Mike, si unipatie mistari manzi naenda kutupa kwa nini pale bana. Hawezi kosa mistari kadhaa hivi. Nisaidie kujaza.
Si iko wapi beat yenyewe?
Eh? Nikuweke vitu?
Iko wapi beat yenyewe?
Acha nikuweke. Acha hata niweke beat actually.
Sticks. There are 16 reasons to try. Reason 1, they have a spicy side. Stop it, you naughty jalapeno. Reason 2, they're making me hungry. Reason 3, pepperoni. Don't have to twist my arm. Reason 4, cheese. Yes, please. Reason 5, oh no, I'm running out of time. Try sharing Little Caesars new 4-in-1 sticks for only $7.99. Pizza, pizza. Reason 16, did I mention they're dippable?
Again, again. Again, again. All right.
Hapo hivyo eh.
Unaona wanarusha mikuki hapo.
Ah, sasa hao okay. Ah, sasa msee hafai kufanya anything against sell.
Order flow baba.
Si ndio?
Order flow, order flow, order flow sasa tunafaa tunai respect kama kitu kingine. Afadhali wakuache lakini order flow tukae tu.
Eh, wako wapi?
Lakini tunabambikana na hawa wasee when it's their day, they know it's their day.
Mhm.
Who submit vifiti. When it's their day, yo.
Sio. Weka beat.
Acha kwanza nimalize kupiga, acha nimalize kupiga ka deposit hapa kwanza.
Ah, si ah si ah si. By the way, asema kupatia entry. Ah, acha hata nikupresent hii hapa hivi. Hebu ni
Ni quad?
Mm.
Ah, chonja.
Nacheki hapa.
Mhm.
Hii ni 5 minute.
Mhm.
Wametoka hapo na fujo, wamekupea FVG.
Mhm.
Unaona kama watachomoka hapo waishie sasa. Nilikuwa nimesema ati nitawatega hapa.
Mhm.
Sasa ni 5 minutes. 2 minutes. Nimesema nitawatega hapa nipande nao kiasi, lakini
Mhm.
anything yenye haiendi chini saa hii
But that's it
until huku
until that low.
cheki. Umecheza nao?
Mhm. I'm actually waiting for their message. I'm waiting for their confirmation.
Tunacheki hapa hivi.
Order flow yao inakaa iko sales tu, like inakaa iko so bearish.
Mhm.
Saizi kujaribu kwenda against hii bearishness saizi ni very tricky. Tunafaa tu hunt nini moja. Hiyo FVG actually yenye umehighlight ndio hao.
Nataka kutokea hapo hivyo.
Ndio hiyo FVG yenye umehighlight hapo ndio iko ready hapo. Yo. Wako serious hawa wazee. Sa shida ya hizi bearish market vile ziko hivi so fast before these people come back to your entry. Actually, we have another candle for 5 minutes. This is where we are getting our entry. Wakirudi tu hapa. Okay.
Mhm.
Unaona this 5 minute candle here? Hapa wakirudi watatupatia good sell hapa. Very freaking good sells.
Mhm.
Tuangoje warudi kwa hii candle ya green hapa. Tuende kwa 1 minute. Tuangoje sasa fiti. Bas, whenever they come back to your fair value gap yenye ulikuwa umemark kwa 1 minute, whenever they come back there, there's no hesitation. No hesitation.
Mhm.
Wakikuja hapo again, tuna activate that nini? Tuna activate that sell.
Sawa sawa.
Acha niweke account ready, account ready, account ready. Hii account sijai trade for like a week bana. So acha I hope hii account, hii trade nafungua leo, it's a winner trade for the week. I'll actually risk half a percent, 1%, I risk 1% for this trade. Waiting patiently, waiting, waiting patiently for them to come around the zone. Yeah. Tupatie momentum kiasi. Like hizi sando trades zinakuwaga clean sana kufanya nini? Hazisumbuagi this type of trade. 0.5. We can short. Yeah. 2R. 2R gets us there. Yeah, this is the point. I'm looking for my shorts around. I'm looking for my shorts around 45.76. 45.76 is where I'm looking for my shorts. 45.77 there. Yeah, that's where I'm looking for those shorts. Once price comes to 45.77, I'm sure there's no like going back. Let me present here.
Wafanye kuengineer liquidity because I want them to create a low that and try target sasa once they read that liquidity yenye tumemark up. Yeah.
Mm.
Sasa nakwambia kungoja sasa ndio inakuwaga mboka sasa.
Hiyo ndo kazi kubwa.
Bana. Ukishamark hizi level sasa kuzingoja zikuwe retraced tu.
Kubwa.
Sasa hapo ndio mimi naonaga inakuwa kibarua, si ati nini. Yo yo yo.
CXM.
Wanamuk, wanamuk, wanamuk. Hawa tunawamada. Ni case. Mzee nisaidie kuandika virista hapa. Hawa tunawamada ni case. Hapa naona pale iko vitu pale ni maiko.
Na uja.
Naona pale ni maiko 4572 to 4568. Umesema just in case wa miss hiyo entry utakuwa umeingia ndakas. Acha ningoje wanikujie kwanza hapa.
Eh.
Nahitaji kufinyilia kilot.
Oh, fine. Hey, man. But hawa majamaa kulingana venye wanashuka boke ni vichwa ngumu, but wakikumisa hata ili wakumisa kuliko wachesi.
Walai.
Wasipokuja amekosa.
So I guess with time say ana get to understand that side sasa. Mtu akimanage ku explore that side of the market, the side that where heri wa kumiss hiyo basi ni hivyo. Heri wakuache kuliko wakimbize hapo. Cause wakikuja kwa point yako, mimi naona wakikuja kwa point yako most probably wata react in some way yenye wewe unataka.
Eh, kuliko wakushike.
Wakikuja to your area.
Na yeah.
So yeah, I want that pump up. 25 minutes kama wamefunga. Wamwagika. Hey, leo man, leo inakaa ni sell off moja genje. Leo ni Friday. Leo ni TGIF, tunaweza anticipate what they're saying. We. Weekly inakaa tunaenda kumwagika hivi. Weekly mimi nakwambia weekly tunaenda 4 4 4000, 4100. Watu hawasikii lakini nakwambia tunaenda 4100. Hii kitu vile inakaa man, like hata ukicheck how it looks man, check your fair value gap how it looks.
Kuna this big fair value gap hapa. Ah, hata nataka kuipeleka guy. So if 4100 is vulnerable, then kumaanisha 3884 is something that we can look. Na kumaanisha 38, tukiangalia 3884 ni kumaanisha pia we can consider this whole range here, like from this fair value gap from August 25th, you're on that weekly zone up 3287 up to 3980. We can, tunaweza mitigate hiyo range yote, tunaweza kuja like wow, but that's on a weekly time frame. So kumaanisha tukiweza angalia sell, tukiangalia sales for over a long period of time, tunaweza catch good moves hapo.
Sawa.
So I'm hoping for these people to retrace to this 5-minute entry. Yeah. Hapa tunahitaji tu tupatie tu just one shot. Just one shot. Just need one shot here so that I can activate the shots in the 1 minute time frame. Then we are done. Hey, hawa si wanaweza kuweka ukingoja bana. Sasa hapa ndo kunakuwa na kibarua. The waiting. The waiting, the waiting, the waiting manze.
Lakini hawa wasee wameamua leo ni kwenda kwenda.
Bana, wataki kusikia mahali wana
But wanafaa wafike kwa entry.
bana wafike kwa entry man to activate kitu jo. Mimi tu 10 points 10 tu. 100 pips and I'm out.
Kama unataka kuja kwa entry.
Mm.
Alright, I need that entry here now, bana. It's been a minute. Sasa this, I guess this is a buy. Kama ameweka ka buy program, hatufai kuona any 1 minute ikiwa bearish. We need like that straight bull run to activate sells there, then you are good. Ikifika kwa hii point ni ile point mtu anaweza sell, like usell tu ukishinda ukisell hapo tu. As long as kwa kazona hapo juu. I think I can sell until I don't know when. That tuone. I just want this one setup to work, like just this one. I need it for today and I'm done. Once this setup imework, I'm not trading again. Ni hivyo. Yo, hata ikupanda juu man, they should come to my entry. Hey jamani, wanaanza kusell mapema. They should at least dig deeper bwana. They should dig deeper hapa juu kidogo tu, like then we can start tanking. Okay, give us that push to the upside.
Give me that sell, bruv, bana. Yeah, I'm waiting for those buys now cause yo. Hey, hizi buy mtu amezingoja. God damn. God damn. Lakini bado tuko ndani ya session, so si ati tumengoja sana.
Mm.
Sasa mtu anafaa tu hata vile naona mtu anafaa tu kuchukua tu trade moja mbili.
Yeah.
A day unafunga hiyo shughuli juu manze, this is hii ni torture. Sioni vile msee anaweza shinda hapa kwa screen the whole day.
Unaweza umwa na kichwa man.
Bana.
Ni headache my guy.
Napenda tena irudie tena. Mechi inakubalika. Itaje. Unaona vile hizo buys zinaenda slow hapo.
Mm. Mm.
Sasa hizo types of sitakai kwa trade inakaa hivyo, like buys zangu zinaenda hivyo. Halo halo. Niaje Boke? Fiti sana. Eh, leo ni holiday lakini gold inasonga tu. Eh. Aha. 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 Oh, ulikuwa umeingia Asia? Oh. Oh, hiyo ingine mpaka ni next week sasa ama? Mhm. Mhm. 45 45 64 ama? Oh, 45 64. Oh. Hapo kuna entry unacheki entry level around here zone. Ah, mi nangoja hapa 40, around 45 actually natafuta tu ka short kidogo maybe ya kunipeleka hapo 45 60. Eh, aha. Na single day. Mhm. So uko 4. Aha. Sasa nimekawiaje bila kuangalia US stocks. US 500 kwanza hata ndo nimekawia bila kuicheki. Ah. Wasingi wameanza kuja kwa entry point yetu.
Hunting, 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 hunting. Hey, hizo buys bana. God damn. God damn it. Lakini Kenya tunakuwa na jokes mingi.
Mbona?
Sasa kuna matraders wameweka farewell party ya Jerome Powell. Tisa hajamaliza, aliacha kazi, sasa wamemwekea Westlands Nairobi. Ah, traders KE wanakuwa na mchezo sana.
Eh?
Naona hapa kuna mtu ananiuliza huwa una trade 1 CCISD. Bro, mimi na trading ya ICT. Nime mix zote CISD zote ndani. But 1 CISD pia ni moto.
Boom muulize CISD.
Naijua.
Boom muulize by that anamaanisha.
1 CCISD ni course fulani hapo ya Dr. White hapo. Anawafinya na scalping genje. I guess ni understanding, it's an understanding of ni concept understanding ya msee ka system kenye ana follow, then ana teach it. Vile ameisoma, ame understand from mentors wote, then anaiweka hapo. But CSD, one CCSD na iko derived from change in state of delivery.
Ah,
Recently tulikuwa na nini hapo? Tulikuwa na what do we call it, space kwa X tukiongelea about that. So but yeah, for more on CCSD, check out Dr. White. But personally I do trade order flow, algorithmic order flow. Hey, bana wamenicheleweshea bana hapa kufika hii point, like wame take forever bana. Ah, okay, I want to see them pushing to my levels now bana. Wameniweka njaa sana. Wameniweka njaa for long.
Wana pump juu.
Nataka endelee kupump. Sipendi price ikicheza cheza hivi hivi kwa 1 minute. Hey, ukiwa kwa buy kama hii hapo ndo unapiga nduru bana. Piga nduru bana.
Ah, leo na wanaweza kufinya.
Vile wanakaa hawa. Panche
Hizi buy zinaweza kufrustrate.
mbaya. Mbaya.
Sasa ukicheki hii candle ya 442, then ucheki candle ya 447 na 448. Then ucheki ya 449 in that order.
Wanakushow bullish price action
Wewe unaniambia
hapo nakupea mbili ya 4
siviona ase ni kushuka vibaya sana. Ase wanaweza panda tena.
Naomba sana wapande man, lakini vile wanakaa hadi vile wametumia candle ya 445.
Eh? Eh, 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 eh. Sioni wakipanda tena hawa jamaa.
Nikawa wataniacha mafala.
Labda saa pandia hapo.
After
Lakini saa tena wakipandia hapo utatarget nini?
Maybe hiyo low yenye wametake out sa. Yeah, hii order flow hii. Hapa tulikuwa na order flow fulani hapa genje kwa wanao. That price ilicheza clean sana, it was clean PA. Wakifunga hii 15 minutes, wakifunga below that, sijui kama itawaforce waendelee kusell ama watakuwa tu wanatupima. But alright. Okay, let's go to the 3 minute. I hope watakuja kwa hii point yangu tena bwana. Just need one tap on this level, then we hunt for this low once again. Let's go to the 1 hour. Hii swing nilikuwa nimecall, but they came to my entry. I guess hata kama hizi levels msee wanafaa kungoja 1 hour order flow change, cause this was a very ilikuwa sell moja clean sana. Ilikuwa sell moja clean, but the wick stopped me kwanza before sema ni kuanguka. Alright, I think hapa tunaweza pata this order block yenye iko hapa chini, sijui kama inaweza tupatia some reaction kwenda juu, but I don't know, I don't know, I don't know.
Wana reject your area.
Sana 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 sana.
Tuende kwa 5 minutes. Hii trade ya 5 minutes leo imeniweka aje. Unakaa itarudi kwa entry ama niache kuota bana. But I'm still positive. I think they'll come to my entry. I think I'll get something here. If they come first, they'll come then. Then tutakujia hii kalo. Kuna kalo fulani hapa na naona kama ni rahisi sana ukachukua. This ka liquidity around 155, one, is it 155? Yeah. It's one, it's 2, it's 2 a.m. candle on jana Thursday 2 a.m. We have a candle there that yenye naweza anticipate ku take a shot towards, but naweza taka hiyo shot originate from this point 45.77. That's why I'm in the 1 minute waiting for that target there. So I hope they give me that. Nifunge wiki manze fiti angalau bana. Right. 45.76, 45.76, 45.77 there. Let's be accurate. Yeah, 45.77, that's the target. And wamecheza na hizi cells dogo dogo sana. Alright man, hizi buys zimekawia. Zimekawia kutoingia man, zikuje zitupatie entries jo. Don't want to come to my entry. Do 1 hour before London session iseme ni kufungika.
Sasa wako undecided sana.
Sales bwana. Unasemaje NFP ya siku unajisikia tu gamble? Although tunaweza
Tunaweza wachekia sasa.
Tunaweza gamble alafu kwa hiyo
Hatuwezi shindwa kupata signal.
Tunaweza unda kashow hiyo siku ya hiyo siku tupeane prop firm kama tano kwa show. Then tukipeana prop firm kama tano, tuambie watu wa deposit tunataka kuwapea pesa ya alafu wakuje basi tuwapatie do ya bure tukiscalp. Sasa kuscalp hapa tunaweza NFP ukiget right unaweza flip. Unajua scalping ina kushow structure, the underlying structure, the few minutes to NFP. So hata kama anasema it's gambling, mimi naona there's some certainty na ukijua kwenye uko at that moment kwa PDR. Kuna kama let's say tuseme uko kwa order flow point yetu, kama like kwa 1 hour, kwa this block candle yetu ya 1 hour tumeimark kwa, unaona? So hebu NFP tutaingia si next week Friday, bado 7 days.
Tutaingia.
Tuambie watu watayarishe account zao, waweke $10 to flip.
Lazima tuingie.
Tuambie comrades bana, they should eat something bana for the comrades. Bro, kaende ocha kidogo bana. Hey. Leo wananihangaisha hawa watu.
Sasa wanaambuaje?
Mimi nangoja tu wakuje tu wanipatie tu kare tu moja tu hapa tu side ya juu. Hata sita think twice wallahi.
Wanaamuaje? Wanacheza cheza.
Unajua naona NFP mtu akiweza ati
Hii pengine ni venye ni venye ni
pardon me.
Nasema.
Nasemaje? I think ni venye hii 1 hour ni venye tu imeopen.
But 8 minutes, hebu tuangalie kwa 1 hour.
Eh, tufaa tuone tupatie a few more minutes.
At least wapate wafanye like ku retrace the previous 1 hour.
Lakini hasa kununua man.
Mhm.
Inapotea.
Hiyo sell point ya 4620.
Kununua.
Hiyo sell point mtu angeishikia hapo angewakanyaga vibaya sana. But I don't do scalps. But soon I want to like gravitate pia into like swinging, nitaka ku shuffle those personality ya scalping na swinging all together, because I think unaona like kuswing kuna these points pia, like ukiziangalia fiti kwa market, like the market inarudi to like a few times, then it gets away from that point. Kama ukiangalia, ebu angalia hii candle ya kwa wanao, angalia this 8 a.m.
Mhm.
candle ya Thursday. That's the 8 a.m. candle.
8 a.m.
600 pips, 600 clean pips. Let me end the stream, manze, nimengoja sana. Tomorrow, man.